Wakazi hao wamesema tukio hilo la mauaji limetokea mwanzoni mwa Oktoba baada ya kupiga mwano wa wizi, ndipo watu kutoka sehemu mbalimbali walijitokeza na kuwashambulia, ambapo watuhumiwa kabla ya kuuawa waliwataja wenzao ambao wanaishi kijijini hapo, ndipo wananchi wakavamia makazi yao waliotajwa na kubomoa nyumba pamoja na kuharibu mazao ya mtuhumiwa mmoja.
Kafikia hatua sasa mwenyekiti wa kijiji akajitoa muhanga kwa kushirikiana na kituo cha polisi kwa baadhi ya maaskari, sio kituo chote, akasuka mipango, watu kawa wanakamatwa, wakikamatwa wanakutana na wao njiani, wanafanya biashara, anaachiwa mtu. Na kuachiwa mtu alikuwa anatozwa 500,000 500. Akipungukiwa pale anaambiwa hapana, rudi, kwa sababu usipotoa tunakuunganishia kesi ya mauaji.
Wanaotuhumiwa kujihusisha na vitendo vya wizi kijijini hapa ni Andrea Saidi na Musa Lushinge ambao wamekimbia makazi yao. Wanaokamatwa wanapewa barua ya wito iliyosainiwa na mtendaji, wakihitajika kufika ofisini kwake.
Nikamwambia mimi nipunguzieni hiyo hela sababu na huku ninalipa. Basi wakanipunguzia ikawa 30,000, ikawa nimetoa. Akabaki 120,000 nikampa Andrea, 150,000 nikampa yule mgambo, alafu 30,000 nikawapa pale mezani.
Ngonjwa na Lushinge wameshirikiana na jeshi la polisi pale Geita, hasa mkuu wa kituo. Kwa hiyo baada ya kuweka ile follow up ya kuungana, ndio wananchi wakawa wanawakamata, wanawatoza fedha pale ofisini.
Kwa sasa maisha yamekuwa ya wasiwasi.
Yaani mpaka wengine tunataka tuhame kabisa mwisho wa kijiji hiki, tuyaache tu manyumba yetu na watoto kwa sababu ya usumbufu na biashara zinatushinda kuendesha, kulima tunashindwa.
Mtendaji wa kijiji amekataa kuhusika kuandika barua na kudai alimwachia muhuri wake mwenyekiti wa kitongoji.
Kwa kweli, kwa kuwa sikuwepo, yani mimi nilikuwa na imani tu kwamba maana kila wakati tunasaidiana naye na unakuta mambo salama tu. Sasa aibu sasa awamu hii imejitokeza kitu kama hicho.
Sio kweli. Majina yale wakati nikiwa rock up yalianza kutukuta. Baada ya kuwa nimetoka mle ikaonekana kwamba Bwana Rushinge ambaye alikuwa na dai kufyekewa nyanya zake akaja na barua iliyo na majina tayari na ikiwa na muhuri wa mkuu wa kituo.
Wananchi wengi wamekuwa waoga kuzungumzia kwa uwazi matatizo mengi yanayowakumba kijijini hapa.
Sasa hebu muwe wawazi, ongeeni sasa, kwa sababu hawa ndio watakaotoa matangazo na kutoa taarifa za Buyagu mnavyonyanyasika.
Lakini serikali ya kijiji imekuwepo, haijachukua hatua yoyote. Lakini pamoja na hivyo wananchi hawakukubaliana na mimi kuniunga mkono ili kuweza kumuondoa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Nikamwamuru sasa mtendaji wa kijiji pamoja na mwenyekiti, haya matatizo ambazo ni changamoto za watu za wananchi wao wayamalize.
Mpaka sasa watuhumiwa watatu wamekamatwa.
Tunaye huyu mtu ambaye ndio mlalamikaji katika kesi ya msingi, lakini pia tunaye mtu ambaye alikuwa anatumika sana ambaye ni mgambo, lakini bado tunaye mtu mkubwa tu ambaye ni kiongozi wapo kijijini, naye tunamshikilia. Kwa hiyo niseme tu kwamba uchunguzi unaendelea, tunafanya upelelezi. Sisi tutalichukulia kwa uzito wake na kwa umakini mkubwa, na tukibaini basi awe askari awe ni nani, sheria itachukua mkondo wake.